Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai Mwenyezi Mungu amekulinda na mambo yanaendelea vizuri. Ni mwaka mpya, mwaka 2026. Tuendelee kumwomba Mungu atupe afya nzuri. Ukiwa na afya nzuri ndo unakuwa na uwezo wa kupambana. Unapopambana vizuri, matokeo yake huwaga ni mafanikio, na ukipata mafanikio basi maisha lazima yaende vizuri, sio? Sasa niseme hii ni good news kwa wana ODM. Hii ni good news. Kwa muda mrefu sana wamekuwa wakizungumzia swala la ODM party leader baada ya baba kutoka, and wamekuwa na wasiwasi sana na Oburu, and baadhi ya majina ambayo yamekuwa yakitajwa sasa hivi kuna namna fulani huenda wakasogelea karibu na nafasi hizo za juu, and miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitajwa ni Winnie Odinga. Sasa nadhani ndo mwenyekiti wa Nairobi huku ambaye anawakilisha chama cha ODM, Aladwa, kazungumza maneno ambayo kiukweli wana ODM bado wanaendelea kujiuliza kama ndo hivyo itafanyika or hapana, lakini wakianza kuizungumzia hivyo then it means there is something going on. Unajua unapoona moshi sehemu fulani ujue kuna kamoto kametokea. Kwa hiyo maybe ukisogezea au ukisogelea karibu ndo utauona ule moto. So sasa hivi we all understand kwamba ODM party leader ni Oburu, lakini wana deputies nyingi, wengi, sorry, wengi. Kuna Osotsi yule wa Mombasa, Nassir, Simba Arati, kuna wengi ambao wapo, lakini sasa hawa ambao tunao jamani, ile direction ambao kidogo wanachukua ndo sema Osotsi ndo upande ule mwingine ndo anajaribu jaribu kuwaonyesha kwamba jamani, ODM kuna namna imelelewa, msituweke kwenye mafamilia zingine ambazo hata hatuelewi wanafanya vipi mambo yao, hatuendani na nini na mambo kama hayo. Hawa wengine hawa hawaeleweki. Simba Arati yule kwanza, Nassir wa Mombasa yeye ni two term. Oburu naye kachanganyikiwa kabisa pia anaonekana mtu wa two term. So Winnie Odinga ametajwa na huenda akapewa nafasi ya naibu, umenipata eh? Party leader huenda akapewa nafasi ya, and mimi nikasema kama kweli wanaweza wakafanya hivyo, then ODM bado inaweza ikasimama. Why? Kuna watu ambao wanapendwa upande wa pili akina Babu Owino ambao bado wako nje, and Babu ni rafiki wa karibu sana wa Winnie, and na watu wengine ambao wamesalia huko nje akina Sifuna, akina nani wale wanaongea lugha moja, so kama wanaweza wakawa na mwakilishi wao pia na wao humo ndani, mi nakwambia kina Mbadi ndo watakuja kuachana nao tu wenyewe wapange mambo yao ya ODM. Hakuna sehemu ambapo ODM inaenda. Then mimi naamini akina Winnie hawawezi wakaiangusha hiyo ODM chini. So hapa kuna uwezekano mkubwa kabisa Winnie naye akapata nafasi za juu, na taarifa hii waliandaa vizuri sana ya runinga ya NTV. Kwa hiyo acha nikupe nafasi uione mwanzo mwisho, but kabla tujaendelea, kindly na kuomba like the video. Ukilike the video utakuwa umeni support big time, lakini pia vile vile make sure una subscribe, kwa sababu ukisubscribe, wale ambao hawaja subscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. So wale wa kushare pia tupatane mwisho wa video, but right now hebu kwanza tuangalie video yenyewe. Huyu Winnie akipata itakuwaje? Mi naona hapa kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, mabadiliko kubwa sana yataonekana hapa, umenipata? Na Ruto asipochunga wacha mambo yaende yanavyopangwa. Sawa, hebu ione kwanza video hii hapa, alafu ndo tuendelee, mtazamaji wangu.
ODM Nairobi County Coordinating Committee Chairman George Aladwa has called out top party officials over the ongoing squabbles, demanding an emergency meeting of the Central Management Committee to bring order. Aladwa says former party leader Raila Odinga's daughter Winnie Odinga will be co-opted into Nairobi Delegates Committee to replace the late party leader and subsequently be proposed as a deputy party leader of ODM. As NTV's Duncan Khaemba now reports.
As the standoff between two factions within ODM top leadership continues, Nairobi County Coordinating Committee Chair, Makadara Member of Parliament George Omwera Aladwa has stepped forward, calling for immediate ceasefire.
Na hao wengine wanatakana wakae chini, viongozi wote wa madeputy party leaders pamoja na secretary general wawe wanasikizana, wanatoka vizuri. Kwa nini sasa hawezi kaa kwa mkutano Kila mtu anaenda pande hii kwa matanga, anaenda kwa sherehe kwa hii, wanaongea vitu lugha tofauti tofauti.
Aladwa says it is a shame that barely 3 months after Raila Odinga's death, the very people he entrusted the party with are busy rocking the boat.
Dr. Oburu kama party leader wetu na Mheshimiwa Sifuna kama Secretary General wetu wanajua mahali pa kukaa kwa Central Committee. Kuna national election, kuna NEC ya ambaye ni organ kubwa ya chama, na kuna structure ambazo zile wanaweza kaa chini waongee.
The controversial second-term lawmaker, who was one of Raila's most trusted confidants, says he will push for Yala Member of Parliament Winnie Odinga to replace her father as a Nairobi delegate, then propose her as one of the deputy party leaders.
Mimi nilikuwa nimependekeza hapa awali kama tunaelekea National Delegate Conference, kwa sababu Raila Odinga ambaye ni marehemu kwa sasa alikuwa ni delegate wa Nairobi ambaye mimi ni mwenyekiti. So nikasema na nimependekeza kwamba Winnie Odinga kwa nafasi ya Raila Amolo Odinga ile ya pale delegate wa Nairobi ataingizwa hapo na tu propose tuwe na deputy party leaders wanne.
A proposal that will most likely generate heat or perception of the Odingas taking over the Orange Party, given that already Senator Oburu Oginga is a party leader and his younger sister Ruth Adhiambo is a member of the Central Management Committee, and now Winnie as a deputy party leader.
Hakutakuwa na shida kwa sababu Winnie Odinga si Ruth Odinga. Ruth Odinga si Dr. Oburu Odinga. Hao ni watu tofauti kwa jina na kwa maumbile. Ni ile tu wametoka kwa jamii moja, na hiyo haijazuia chochote ama katiba haijazuia kitu yote ama kusema wasipate kitu kwa sababu ni familia. Familia iko na hao ni watu tofauti.
On 18th May 2024, a year before his death, the late founder party leader Raila Odinga made an appeal to party members to focus on having a united Orange Party and in a way tapped his successors.
ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there. If you see Joho, Oparanya, Simba, then you are seeing Baba.
Kwa hivyo sasa chama iko na structure. So kama kulikuwa na mapendekezo ya Joho ama Oparanya na Arati, ilikuwako wakati huo, lakini sasa hii ishapita na wakati.
Speaking in Murang'a County during the burial of Alice Wangare Gakuya, mother of Embakasi North lawmaker James Gakuya, ODM Secretary General Edwin Sifuna maintained ODM party will not endorse President William Ruto's re-election.
Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto.
Tatizo kubwa si mambo ya chama, tatizo kubwa ni going forward 2027 kwa election na mambo ya broad based government. Na si nasema hatutarudi kwa maandamano tena, tuko nyuma William Samoei Ruto pamoja na broad based government. Ieleweke na wasikie. Hapo ndio shida iko. So yule anataka kwenda pande yake jenge chama yake, ako right kwenda kujenga chama yake.
Sifuna has fingered Suna East lawmaker Junet Mohamed, accusing him of bungling late Raila Odinga's 2022 presidential election.
Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha.
But in a quick rejoinder, Junet has dismissed Sifuna's claims, stating, and I quote, "Let the record also be set straight. Honorable Raila Odinga would have no reason whatsoever to appoint me as leader of minority in the National Assembly if I had truly betrayed him. For years, I handled all delicate assignments from our late dear party leader with fidelity and diligence." End of quote. AFC Leopards Secretary General Isaac Mulindi has come out in defense of Sifuna, insisting that those attacking him are on a mission to kick him out, not based on his performance but ethnic line.
Tunataka kuchemusha mambo, tunataka kuchemusha hii mambo mpaka ujue ya kwamba sisi hatutaki mchezo kupiga kijana wetu. Sisi tunaangalia Sifuna kama ndugu yetu.
While Wycliffe Oparanya has stated his readiness to quit the party, Ali Hassan Joho and Paul Simba Arati remain tight-lipped as the Orange Storm rages on. Duncan Khaemba for NTV.
Okay, sawa sawa. Najua wana ODM popote pale walipo wanangojea sana bwana Winnie asogee pale karibu.
Awe anaweza akawa anakaa pale mbele aseme, bwana, mimi pia kama kiongozi wa chama nina haya ya kuzungumza. Kwa hiyo hata split siku inakuja kutokea, tunajua bado kuna uongozi fulani wa ODM na tunajua tu kuna timu tu ambao hapa ikiamua you can imagine leo for, okay, si ati kwamba nawaombea wa split, but we can imagine tu kwamba kuna Oburu, kuna yule gavana wa Mombasa anaitwa Nassir, alafu kuna Simba Arati. Okay, kuna mmoja anabaki ambaye anaitwa Osotsi, but Osotsi mweke kando kwa sababu hawa watatu wanaongea lugha moja, sio? Alafu this other side kuna Osotsi, kuna Winnie, kuna Sifuna, kuna Babu, kuna hawa watu wengine. Leo hata split ikitokea, wewe unaenda wapi? Tuseme tu split huwa inatokea, inaweza ikatokea, but sisi tukawa tunaomba itokee, but wewe unaweza ukaenda side gani? Bila shaka utaenda huko kwa kina Winnie. Wewe mtu ambaye umekuwa ukifuata ODM, wewe ni mtu ambaye unaelewa kabisa Raila alichokianzisha, yaani wewe unaelewa ODM, in short unaelewa hiyo ODM, achana hata na Raila, unaielewa hiyo ODM, kitu ambacho kimekuwa kikisimamia. Hatuwezi tukazungumzia baba sana kwa sababu baba hayupo sasa hivi. Wewe mwenyewe utaenda wapi? Kwa sababu kutofautisha hawa sio ngumu, kwa sababu wanaongea lugha tofauti. This other side ni two term, wao mambo ya opposition hawataki. This other side ODM imekuwa ikipambania watu, wamekuwa wakisimama na watu, na hata ikiwezekana mambo yakienda mrama inabidi waende mpaka na maandamano. Umepata? Yani hawa ni rahisi sana kuwatenganisha, kutofautisha sio kitu kigumu, mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo, na mimi nasubiri tu tuone mambo yatakuwa namna gani. But again, let's talk about Winnie, Winnie Odinga. Winnie, kitu cha kwanza watu wamempokea vizuri. Of course, okay, kitu cha kwanza anatokea kwa familia ya baba. Hatuwezi tukaassume hiyo, au sio? Kuna kitu ndani ya, yani wewe kutoka pale ni kitu cha kwanza ambacho watu wanaweza wakazungumzia, au sio? Anatoka kwenye familia, ni mtoto wa baba, yani kitu cha kwanza ni mtoto wa baba, ni mtoto wa Raila. Kitu cha pili, bado ana umri mdogo, na umri mdogo wake bado watu wanaweza wakapiga nayo hesabu kwa muda mrefu. Ni product ambayo tunaweza tukampata, tukatumia kwa muda mrefu tunapoendelea kusonga mbele. Lakini cha tatu, ni mtu ambaye tushamuonaga akiongea, yani unajua tushaimuona, like ni mtu ambaye tushaimuona hata wakati akipata nafasi huwaga mnaona namna ambavyo anaongea. Ni mtu ambaye ana uwezo kabisa wa kuongoza vizuri. So mimi nikimwangalia hivi naona mtu ambaye ana future nzuri sana. Akipata nafasi hapa ODM ashikilie vizuri sana, ashikilie yani kwa mikono yake yote ashikilie, awaite marafiki zake ambao ni wapambanaji kama yeye, wawe kitu kimoja na ODM, yani kiendelee kabisa kusonga mbele, watu waingie kwenye chama, kiendelee kuwa kubwa. And mimi naamini itakuwa kubwa sana kuliko chama eti kinaendelea kubaki mikononi mwa hawa wakora wengine. Hawa wakora wengine hawa wanataka kufanya tu biashara, waangalie hata hii ODM tutaivunja ama hatutaivunja. Mkiwaambia kuungana na Ruto inaua ODM, hata hawajali. They will tell you that hey, sisi hatutaki maandamano. Si eti kwamba hawataki maandamano, hawataki kuluzi ile pesa ambao wanapewa. Mtu asikudanganye hapo kwamba hey, hawataki nini? Hawataki kuluzi ile pesa ambao wanatoa kwa William Ruto. Ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. So mimi, let me just talk about Winnie. Kwa nini mimi naamini Winnie ana nafasi nzuri na ana uwezo? Hata kama ndio hivyo mtu atasema umri wake mdogo si nini. Hapo ndo tunafeli ndugu zangu. Unaenda kutafuta kazi umesomea, alafu mtu anasema jamani, tunataka experience ya miaka 10. Sikatai, experience ni muhimu, lakini mna expect vipi tupate kazi sasa kama lazima nikuwe na experience ya miaka 10? What? Sinajua, najua kuhusu hiyo kazi. Kama kuna sehemu nataka kuniguide, mniguide, mnipe kazi nifanye kazi. Sinajua hiyo kazi nataka nini na nini na nini. Si tunasaidiana tu in case kama kuna vitu vingine ambavyo yawa ama mnataka namna gani? Umeelewa? So Winnie, me, I don't have any problem with her age. She's okay and I know she can do better. Maybe watu wengine wana wasiwasi naye, lakini najua anaweza akafanya vizuri zaidi ya kitu ambacho amekuwa akifanya.
Sasa kwa nini mimi naamini Winnie anaweza akafanya vizuri? At some point mimi waga na feel kwamba Winnie anaelewa struggles za we call them ordinary people, and Winnie kuna wakati alikuwa anatembea na baba, hata kwenye maandamano tumemuona wameshambuliwa na baba. Nakumbuka kuna siku baba ashai kushambuliwa sana and watu walikuwa wamempigia kelele sana, baba akasema weka na mtoto wako nini. Winnie alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa juu ya gari, tear gas, anarudi ndani. I'm not saying that hii ndo inatakiwa sasa kuprove kama ndo anajua ndo ana uwezo sasa wa kuingia kama ODM party leader ama deputy. Hapana, I'm not saying that, but again one thing ambao mnataka kuelewa ni kwamba anaelewa zile struggle kwa sababu wame struggle na baba pamoja, wamekuwa wakitembea, amekuwa akiweka mipango moja mbili, amekuwa close na baba, so kuna moja mbili tatu najua alikuwa amejifunza na ameelewa na ana uwezo wa kuendelea vizuri kabisa kama ODM party leader or kama deputy party, kwa sababu kuwa deputy inamaanisha uko mbali sana na kuwa party leader. Kitu cha pili, Winnie ana courage. Ana courage, wachana na hata kuwa na courage, ameonyesha hiyo courage yenyewe. Unajua mtu ana courage lakini sasa uonyeshi. Ana courage na ameionyesha. Amekuwa akisimama for just, standing up for justice is very important. Hapo ndo tunazungumzia human rights, ndo tunazungumzia democracy, ndo tunazungumzia fairness. Yeah. Yani ana hivi vitu amekuwa akivifanya, and hivi vitu ukivifanya mara nyingi watu wanakupenda, watu wanakuelewa kabisa. Umenipata? Yeah. Hata kama sometimes wengine wanasema oh, nini, but yeye yupo anajua the right thing ambayo inataka kufanyika hapa ODM. Ndo ODM ile. Unajua yeye ana protect hii ODM. Kuna wanao protect ODM na kuna wanao protect mifuko yao. Yaani hapa ODM kama unataka kuprotect ODM, it means lazima utaendana na watu na kitu ambacho watu wanataka. Mara nyingi inakuwa ndo hivyo. Yaani kama hauwezi ukafuata hivyo then inakuwa ni vigumu sana. But again kitu kingine ambacho naweza nikasema ni Winnie anawakilisha vijana, kwa sababu sisi tumezungumzia umri wake, ana umri mdogo and siasa zamani ilikuwa ni watu wazima. Ya, ni watu wazima walikuwa wanahusika, lakini sasa hivi kidogo watu wa umri wa kati, watu kidogo ambao umri wao ujana ujana nini, wameshaingia kwenye siasa and ndo hata future generation tunaweza tukasema hivyo, na ni watu ambao lazima this time round wachangie pakubwa sana kwenye matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2027. So mtu kama Winnie hapa anapokuja, very many young people wana feel wako vizuri, and for a very long time wamekuwa ignored kama vijana kwenye siasa, but sasa hivi kwa sababu yupo atakuwa ana connect nao, kitu cha kwanza anawaelewa, kitu cha pili anawapa hope, kitu cha tatu then kila kitu kinakuwa kiko sawa, yani representative wa youth. And youth siku hizi si ndo tunatafuta kazi bwana, tulishe hata mafamilia, tulishe hata wazazi wetu, tuwapeleke hata watoto wetu shule, tunawasaidia wazazi na nini na vitu kama hivyo, so there is nothing wrong na hiyo. Kitu kingine pia ana believe kwenye zile values za ODM ya sio jina tu. Unajua ODM inasimamia justice, equality and democracy. Winnie anajua ni vitu gani vinatakikana hapa, kwa hiyo kazi haitakuwa ngumu. Umenipata eh? Si lazima akumbushwe kwamba Winnie unataka kufanya hivi, unataka no, amekuwa pale, baba amemuonyesha moja mbili tatu kipindi baba bado alikuwa hai. So me I don't think kama kuna no issue hapa inaweza ikawa inamsumbua, though huwezi ukajua vitu vyote, lazima pia unakaa na wazee kidogo, unakaa na wale umri umesonga nini, mnasaidiana, mnasonga mbele, kwa sababu ODM ni kitu kikubwa, ni kama taasisi. Taasisi bwana, kunaga eti kiongozi mmoja, viongozi wako wengi ambao watu wanasaidiana hapa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Lakini sorry, hizi faces zingine tumeziona kwa muda mrefu, so mimi naamini Winnie anapokuja anakuwa kama a new energy kwa chama, umenipata eh? New energy kwa chama, yani you can imagine ni kama timu tu kusajili mchezaji mwingine mzuri ambaye watu wanamuelewa. So hata mimi nakuwa nina hamu ya kuwatch football. I'm like, hey, Man City wamenunua Haaland. Ai, mimi nataka kuona Haaland yacheza vipi.
Arsenal wamenunua sijui nani, hivyo hivyo. Yani kwa mpira tunasema hivyo, like usajili muda mwingine unafanyaga watu wanafuatilia game, umenipata eh? Yeah, so mtu kama Winnie, nguvu mpya ODM, huyo tayari wewe ushaona strong future, unataka kujua anasemaga nini. Leta passion, leta creativity, leta modern thinking. Yani hapo sasa mambo yanakuwa ndo hivyo, inabidi tu kae hapo ndani tuone Winnie anafanya nini. Kitu kingine, most of the time Winnie ukimwangalia vizuri sio mtu ambaye anaogopa kuongea ukweli. Ni masuala haya ya power, sio mtu ambaye anaogopa. A good deputy party leader anafaa kuwa honest tu, awe bold, ana question wakati vitu haviendi sawa, hata within the leadership, hata tu sio serikali, hata hapo kwake ODM anafaa anaangalia, ikiwa ni kwa serikali anafaa anaongea, na yani inakuwa ndo hivyo, ndo umuhimu sasa, mtazamaji wangu, sio mambo ya kubahatisha bahatisha, aogopi kuongea ukweli. Lakini pia ameenda, ameishi, amekuwa kwa amepitia hiyo, kuna experience ndani yake, mpata kuna experience kwa sababu amepitia, anajua like hakuna mambo ya shortcuts hapa. Yani yeye ametoka kwenye familia ambayo baba mwenyewe alikuwa ni kama package nzima. Activism, anajua ana uwezo wa kuorganize public engagement. Ni mtu ambaye ana uwezo hata kuleta yani ana experience, ana baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia na yeye akasonga mbele kama mwanasiasa ambaye watu wengi watakuwa wamemkubali au wamempenda, au sio? But again ni mtu ambaye kama akipata ile nafasi ana uwezo wa kuunite different generations in ODM. Ana uwezo wa kuwaleta pamoja watu wengi sana ambao wanaamini kwa ODM, and hiyo ni kitu kizuri sana mtazamaji wangu, au sio? But ni mtu ambaye najua anasimamia inclusive leadership. Yeah, women, youth, marginalized groups, helping ODM, yani all Kenyans kabisa, not just a few. Mimi naamini hivyo, lakini ukimwangalia vizuri, she represent the future of the party. Yeah, unaangalia, ushai kuangalia mtu unasema huyu baada ya muda fulani huyu, mpeni tu muda. Mpeni tu muda. Baada ya muda fulani huyu mtu ambaye mnamuona hapa, subirini mtaniambia. So ODM must think beyond today, and Winnie Odinga ana symbolize ile continuity, renewal and long-term strength ambayo inatakikana hapa, and mwisho wa siku ODM itakuwa sawa tu. I don't think kama mambo yatakwama, mtazamaji wangu. So maoni yako ni gani kuhusu Winnie? Nipe hapa chini kwenye sehemu ya comments. And najua Ruto hii hawezi kubali kwa sababu anajua, unajua once chama kimekuwa strong, watu wameikubali, wameipenda. Hata hawa ODM MPs ambao mnaona wanapiga hapa tuta, watahama wote warudi upande huu mwingine. And hapo ndo Ruto anakuaga na shida, sema oh, hawa watu wanataka kunimaliza bwana, sasa nitafanya namna gani? Mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.